Wewe bwana mdogo unatakiwa unisikilize mimi.
Mimi hamna shida kuhusu kukusikiliza wewe.
Sawa eh?
Ah, kwani si unajua?
Ofisi yenyewe ndio hii hapa. Na ujue kwamba mimi ndio nimesoma. Unanisikia lakini?
Ndio.
Mimi nimesoma. Unaona hivi vitambulisho vyangu. Unajua bwana, dunia sasa hivi kama hauna vyeti original, yaani kupata kazi inakuwa ni ngumu. Umeona eh? Sawa.
Sasa mimi kama nilivyokuambia mwanzo kwamba sijasoma, alafu ila kwa kuwa umeniambia mimi nitakuwa nakusikiliza wewe, acha nikusikilize. Sasa kusikilizana huku nako majanga. Ah,
Usijali. Twenzetu ndani. Mheshimiwa hodi.
Karibu.
Asante.
Ila kwa kweli.
Bwana, twenzetu ndani tu.
Amekubali.
Twenzetu.
Karibuni.
Asante.
Sit down.
Okay. Amesema kaa chini.
Ah, nikae chini.
Ndio. Hapa kwenye kiti. Naona matatizo huyu.
Mimi nimesikia unaniambia nikae chini.
Kaa kwenye kiti. Kaa kwenye kiti. Mheshimiwa, kwanza shikamoo.
Mariaba.
Eh, bwana wanavuaga kofia. Vuaga kofia bwana.
Ni kweli.
Sasa mbona umevaa?
Mheshimiwa Oh, baba nilisahau.
Mmoja vua kofia naye.
Nilisahau.
Unapovua kofia sasa na saruti. Yaani kama askari mkuu unampigia saruti OCD.
Umeona eh?
Unampigia saruti ndio kuvua kofia huyo. Kwani heshima. Kibamtu lakini. Ehe. Haya, okay.
Kibao sasa.
What your problem? Nini tatizo?
Bwana mheshimiwa, sisi tumefika hapo ofisini kwako.
Ndio.
Kulingana na hali ngumu ya maisha, watu tunakaa maisha shida, kula tabu.
Mama yangu.
Maisha ni magumu.
Ehe.
Yaani kula tabu. Watoto wanalia, hawapigi ile fwe.
Pole sana.
Umeona eh? Sasa nikaona hapana, mimi na vyeti. Vyeti vyangu kwani vinauzia ndani?
Masha.
Nikamwambia rafiki yangu hapa.
Ndio.
Kwani tuende kutafuta hata kazi? Hebu twende bwana tukatafute kazi. Umesikia? Nimesikia ofisi ya Kingwendu ni kubwa, amefungua kubwa kama ninavyoiona. Kila kitu kipo. Kila kitu kimesheheni. Kila kitu kimejaa humu ndani.
Sana. Ndo maana yake in everything inside, everything inside.
Umeona eh?
Inside, inside.
Nikasema hapana. Kwa sababu mimi na vyeti na mwenzangu amesoma na mimi nimesoma. Yaani tumebukua, unajua tumebukua. Yaani tumesoma. Yaani kama unavyojua tumesoma.
Ndio.
Hadi ule ubao mwalimu.
Baba, usimwambie kama sina vyeti, mwambie vyeti vya watu wawili hivyo.
Ah, okay. Hamna problem. Unaona kama tulivyosema kwamba mwalimu alikuwa akiandika kwenye ubao mpaka ulikuwa unatoboka. Yaani tumebukua. Secondary, primary, shule ya msingi, vidudu, chekechea, hadi Marekani, Uswizi nimeenda. Kama unavyoona vyeti vitaonesha vyenyewe. Unajua sasa hivi
Okay, anyway. Nimewaelewa. Kwa maana nyinyi wasomi.
yaani tumesoma.
Soma.
Yaani tumesoma.
Soma.
Na mimi ofisi hii nataka wasomi.
Haswa ndo sisi.
Enzi ya sasa kama huna elimu utapata shida kutafuta kazi.
Kama kawaida.
Na vyeti vyako viwe original.
Umeona?
Sio vya kugushi.
Hapana.
Kama umegushi na kutumbua.
Toba.
Kama anapotumbua Mheshimiwa Magufuli na kutumbua.
Hapana mheshimiwa.
Sawa, okay. Kama elimu ipo, hapa kazi ipo. Naomba niwaulize maswali original.
Okay. Asante sana. Kwanza tunashukuru kwa sababu ya kazi hii. Unajua mheshimiwa, kabla hujaniuliza swali, unajua sio vyema mheshimiwa kama wewe na kitambi chako hiki chenye TBS kukaa huko ofisini unatoka mijasho.
Ndio.
Eh? Wewe unatakiwa kwanza unakuwa sehemu ya nje unapunga upepo kwa raha zako.
Kweli.
Umeona eh? Unatuacha vijana huku tunachapa kazi.
Tulaga shitano.
Umeona eh? Tunashukuru.
Naomba kwanza niwaulize maswali, naomba tuelewane, sawa? Sio unaongea kama charani. Una wazimu.
Hapana mheshimiwa, unajua kabla hujanihoji swali, kumbe umekuwa kama mwali.
Ngoja nitoe kwanza headphone hii. Ndo maana yake.
Ndio maana misharufu imerefuka kama ya panya.
Bebe nakuhusu. Wewe moyo nini? Sasa
Welcome.
si mnasema nyinyi mna elimu.
Kama kawaida, yani kama kawaida. Yani tumesoma mpaka mwisho.
Nataka niulize maswali yenye msingi.
Welcome.
Swali la kwanza. Naanza kukuuliza wewe, sawa?
Unaanza mimi?
Rais wa kwanza Tanzania alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Julius Kambarage Nyerere.
Ila kwa kweli. Kweli wewe umesoma kwa raha zako. Ila kwa kweli wewe kweli ulisoma.
Umeona eh? Kaka basi.
Ndio.
Umeona eh?
Uko vizuri, safi sana. It's very nice.
Very nice. Very nice.
Swali la pili. Sawa?
Ndio.
Swali la pili linakuja hivi. Ili mkijibu maswali vizuri ndo nitawaajiri kwenye ofisi yangu, sawa? Lakini kinyume cha hapo mtaula wachuya.
Hapana tu.
Swali la pili.
Ndio.
Linakuja swali la pili. Swali la pili. Okay. Tanzania kama Tanzania, uhuru tuliupata mwaka gani? Kama wewe kweli mjanja kujibu maswali, uhuru wa Tanzania tuliupata mwaka gani? Answer this question is impossible.
Tanzania ilipata uhuru mwaka 1961 kabla ya ile mvua ya uhuru ile.
Wale umebukua.
Umeona?
Wale umebukua. Hapo sawa.
Si nimekwambia unifate mimi, yani kila nachokiongea ukalili. Si unajua vyeti vyako wewe feki, kwanza hujasoma vizuri. Umeelewa? Kwa hiyo kuwa makini, usiwe na kipara kimefika hapa bila akili. Sawa? Hapa tuko kwenye interview.
Kweli wewe umejibu maswali original. Uko vizuri kweli wewe msomi. Sasa tunakuja na swali la mwisho.
Niko very simple.
Swali la mwisho.
Sawa.
Swali la tatu na ni la mwisho. Sirudi tena kuuliza maswali. La kwanza umepata, la pili umepata, sasa la tatu. Okay. La tatu linasemaje? Je, bwana mkubwa, unaamini kweli East Africa ama Tanzania ama duniani kote uchawi upo? Au hujasikia nirudie tena?
Ndio.
Tuna nalipitia geni.
Sawa.
Je, wewe kama wewe unaamini kwamba East Africa ama Tanzania ama duniani uchawi upo?
Ndio, ninaamini. Ila japo wanasayansi hawajathibitisha hilo.
Inawezekana.
Mimi naamini.
Kwa hiyo naamini
Ndio.
inawezekana, kwa sababu hata kama mmetumiana uchawi mitaani, we mwanga, we mchawi, mahakamani hawajui.
Hawajui hilo. Mimi naamini hivyo. Kwamba upo, japo wanasayansi na mbinu zao zote hawakuwahi kuthibitisha. Vitabu vyote nilivyosoma na kubukua
Inawezekana.
hawakuwahi kusema kwamba uchawi direct kwamba
Na wala serikali hawajui uchawi.
hawajui. Ndio maana kesi nyingi za uchawi hazipo. Umeona?
Kweli.
Matokeo yake ndio maana unaona watu wanamalizana huko kwa raha zao.
Kwa maana hapo umepata au umekosa?
Hapo kulingana na vyeti nilivyo navyo nimepata.
Nakutilia tu. Bali ndio akina shangaa unasema uchawi upo. Nakuja na wewe. Huyu bwana mdogo amejibu maswali ifuatavyo safi kabisa kwa raha zake. Sasa bado wewe. Sawa? Haya, wewe kama wewe nakuona mweusi kama mafuta ya bunduki. Maana usiku huonekani mpaka uwashe taa, sawa? Haya, wewe kama wewe, swali la kwanza. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Mama yangu. Ila kwa kweli naona amenukuu. Okay, anyway, tunakwenda na swali la pili. Swali la pili linasema hivi. Umezaliwa mwaka gani? Wewe kama wewe.
Mwaka 1961.
Huu si ndio mwaka tuliopata uhuru Tanzania huu. Ila kwa kweli sita moja hata ndevu una. Okay. Mimi naona sasa maswali yameenda mengi sana, lakini naona kuna upande fulani umekremu ama umekalili. Mimi naomba muondoke. Lekanaga na nene. Naomba muondoke.
Kwani mzee tumekosea?
Kwa sababu wewe unaonekana kweli mbumbumbu, ulimwengu uko huku. La pili kwamba wewe ni box.
Huna mbele wala nyuma.
Bado swali moja mheshimiwa. Mimi alikuwa matatu.
Yalikuwa matatu. Swali la mwisho. Sasa kama ni maswali mawili ameshachemka, hilo swali la mwisho ataliweza?
Anaweza akapatia, wewe muulize tu.
Sasa mheshimiwa, umetuambia maswali matatu matatu, alafu saizi unatuambia mawili, alafu sija, kwani nimechemka mimi wa kawaida?
Bado moja.
Nategemea na maswali, kila nikikuuliza maswali wewe, swali la kwanza umezaliwa mwaka, swali la pili nilikuuliza kwamba wewe kama wewe unaitwa nani? Ukajibu nani, mheshimiwa ule baba wa taifa.
Mwalimu Julius.
Ukajibu swali baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere. Ah, wewe unaitwa Kambarage Nyerere, wewe Kambarage Nyerere wewe.
Mimi
La pili nikakuuliza umezaliwa mwaka gani? Baada ya kujibu swali nani mwaka wako uliozaliwa, ukajibu mwaka tuliopata uhuru wa Tanzania 61. Wewe umezaliwa 61. Sasa kuna haja tena kuuliza swali la tatu? Wewe Wewe usinisumbue wewe, hayo na hiyo nendaga.
niulize la mwisho tu.
Sitaki, hamna kazi sawa kwa upande wako. Labda huyu kidogo kazi anaweza kupata. Lakini kwa upande wako wewe kazi huna. Habari ndio hiyo.
Niulize tu la mwisho mheshimiwa.
Usilazimishe. Sina muda kukuuliza swali la mwisho, usilazimishe. Kama umefeli umefeli. Huwezi kulazimisha ufaulu tu kama huna akili timamu. Samahani. Nakupa ofa. Sawa, anyway. Swali la tatu nifikirie nikuulize swali gani la muhimu na la msingi duniani. Ehe, okay. Haya sasa. Wewe ni mwandazimu ama kichaa?
Ndiyo, ingawa wanasayansi hawajathibitisha.
Una wazimu. Ah, toka nje bwege, wewe una lolote. Wewe tokeni nje. Kutokana umeshindwa kujibu maswali kwamba wewe kumbe wanasayansi hawajathibitisha, naomba mtoke kwenye ofisi yangu. Samahani sana. Naomba mtoke, sitaki kuona kwenye ofisi yangu.
Ina maana mheshimiwa tunatoka wote.
Ndio maana yake.
Mheshimiwa tunanifukuza na mimi wakati mimi nimesoma.
Wote ni wale wale.
Nimepata 7D hii hapa.
Hata kwa 7 something inatosha.
Mama yangu.
Haya nje. Toka, sitaki kuwaona.
Mheshimiwa, ina maana hujatuhurumia.
Nendeni. Pumbavu wakubwa is very pumbavu.
Sasa sisi nyumbani watakula nini?
Utajua wenyewe. Pumbavu. Ndio mtakacho kupa muda wote.
Mheshimiwa hawezi kutuhurumia mheshimiwa. Angalau hata kwa wiki moja mheshimiwa.
Nimesema nendeni. Sitaki kuwaona.
Mheshimiwa hawezi kutuonea huruma tukafanya kazi hata wiki moja mheshimiwa.
Nimesema kwendeni.
Mheshimiwa, nimesoma mimi mbele na nyuma vyeti hivi, mbele na nyuma.
Nimesema tokeni. Pumbavu.
Kwanza wewe ndio umenichomesha.
Nimekuchomesha nini?
Wewe umeniambia nikufuatie wewe unavyoongea, na mimi nimefuata mule mule, lakini kumbe mwenzangu ndio hivyo.
Una wazimu.
Fimbo moja nyoka wanne, tayari wote tumekoswa kazi. Nani mwenye faida?
Wewe mwenda wazimu. Ngoja nikwambie.
Unanileta bosi.
Kwanza wewe umesababisha mimi nimesoma. Nimesoma mbele na nyuma. Nimesomea engineering kutengeneza. Hivi wewe uone, hebu angalia. Hebu angalia vizuri. Angalia vizuri. Mimi nimesoma na vyeti 7D hii hapa. Hii hapa 7D hii hapa, hii hapa.
Kwa hiyo umefaidika nini?
7D nimesoma.
Wewe umefaidika nini?
Umesababisha mimi nimekosa kazi.
Unanileta kwa bosi, bosi mwenyewe ana macho kama
Wewe mweu. Wewe. Wewe mimi nakwambia wewe ni mweu kwanza mimi usinichanganye. Unasikia? Wewe umesababisha mimi nimekosa kazi. Na kuanzia sasa hivi mimi na wewe urafiki hamna. Na kama nitakwenda kuomba kazi naenda mwenyewe. Yaani wewe ndio maana tabosi nasema kwa kazi una kofia.
kofia. Baba kofia.
Kofia nasikia bwana watu.
Tuwe marafiki sasa.
Lete basi.
Tuwe marafiki.
Nimekusamehe.
Umenisamehe. Asante.
Ya nani wewe?
Mzee, unazungumziaje juu ya kazi ambayo umeifanya? Kwa sababu kazi mlioifanya inaonekana ni nzuri, inapendeza na watu wanaanza kuikubali, japokuwa ilikuwa inaonekana tu kwa muonekano wa mbali, haijatoka movie yenyewe. Unalizungumziaje hili?
Eh bwana, mimi nalizungumzia kwamba iko vizuri na hii movie ikitoka itakuwa iko la duniani. Watu wasubirie tu burudani kwa kwenda mbele, maana muda mrefu hamjaniona Kingwendu Kingwendu. Sasa hivi niko hewani kwa raha zangu kwenye kampuni yetu ya Shangaza Production, kama kawaida inapatikana Nyawilimilwa. Heno heno, kwa kweli iko vizuri mwana wane.
Sasa mzee, labda katika ile kampuni la Shangaza Production ambalo linapatikana Nyawilimilwa, kameramani akiwa ni